Na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, ndugu zangu watukufu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maudhuuna al-yawm, ama maudhui yetu ya leo, sanastamiru haula akhtari riba wa afati, tutaendelea kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuelezea maafa na mabalaa mbalimbali yanayotokana na madhara ya watu kula riba. Tumekwishaeleza katika hutuba iliyopita madhara ya riba namba 1 mpaka namba 3. Riba ni katika miongoni mwa maasi yaliyokuwa makubwa. Alafu mtu anayekula riba, Allah subhanahu wa ta'ala haipokei dua yake. Utamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lakini kwa sababu umekwisha panda katika mbegu ambazo Allah haziridhii za riba, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipokei dua yako. Tukatoa hadithi ya ushahidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mtu ambaye alikuwa yuko safarini, amechakafuka, manywele yake yako timtim, amefika mahala anahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, ananyoosha mikono yake, anamuomba ya Rabbi, ya Rabbi. Mtume anasema wa mat'amuhu haram wa malbathuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Anamuomba Mungu katika shida zilizomfika katika safari yake, lakini hali ya kuwa chakula chake ni haramu, mavazi yake ni haramu, amelelewa katika haramu, vipi Mungu atamjibu? Kwa hivyo tukaeleza kwamba mtu analea familia yake katika maisha yake yote kwa haramu, vipi kizazi hicho kitakuwa? Kitakuwa kizazi cha namna gani? Tukaeleza katika madhara, miongoni mwa madhara ya riba na mabalaa, nazu baraka fi umri akli riba. Jambo jingine ni Mwenyezi Mungu kuondosha baraka katika umri wa mtu anayekula riba. Maisha ya mla riba hayana baraka. Tukasoma aya yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Leo tutaendelea katika miongoni mwa madhara na maafa na mabalaa yanayosababishwa na watu kula riba. Sababu liqaswati alqalbi, kula riba ni sababu ya mtu kuwa na moyo mgumu. Mtu yeyote anayeishi katika maisha ya riba, anafanya biashara zake, miamala mbalimbali kwa njia ya riba, ni mtu ambaye ana moyo mgumu. Ukitaka kulithibitisha hilo, angalia kwa watu ambao wanaonekana katika dhahiri yao, katika mionekano ya wazi wanaonekana ni matajiri, lakini hebu fika mahala ukamwambia jambo la kheri, anavolia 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 kwamba vile kama vile umeenda kumchoma sindano. Tunahitaji angalau mifuko 100 au mifuko 10 au mifuko 2 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti au kwa ajili ya ujenzi wa madrasa. Atakwambia ustazi, shekhe, hali yangu taabani, mambo magumu, mambo mabaya. Saa hiyo ukimuona na aseti alizokuwa nazo, ana maduka, ana miradi, ana vitega uchumi mbalimbali, lakini angalia namna anavulia. Anakwambia mambo mabaya bwana, sijui mtoto hajafanyaje, sijui ilikuwa vipi, sijui TRA, haya yanahusiana vipi na mambo ya kheri. Anakuwa mtu mla riba, anaendesha maisha yake katika biashara zake kwa hali ya riba, anakuwa ni mtu mwenye moyo mgumu katika kufanya mambo ya kheri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwishaeleza akasema, alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Kuna watu wanatatizika na riba. Riba ni haramu mutlaq, ni riba ni haramu kwa namna yoyote. Hakuna kusema kuna mlango wa dharura katika riba. Kwa hivyo katika miongoni mwa madhara ya wala riba ni watu kuwa na mioyo migumu. Angalia familia zetu leo, angalia katika maisha ya familia zetu leo. Sisi katika miongoni mwa maisha Mwanamke akishaingia katika sako mbalimbali zenye riba, angalia anapokuwa na moyo mgumu, hatakuwa na heshima hata siku moja kwa mume wake, hatakuwa na adabu hata siku moja kwa mume wake, hatakuwa na uvumilivu na ustahimilivu, kwa sababu moyo wake umekwisha kuwa ni mgumu. Allah ameghafilika kwa yale ambayo anayafanya madhalim. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi alqulub wal absar. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Hufika mahala Allah akawaletea watu maradhi mpaka mtu anashindwa kutembea, anashindwa kusimama, anashindwa kufanyaje. Ni aya ilikwisha ripoti maradhi ambayo mtu anakosa nguvu. Ulishikwisha kula vya haramu vingi mpaka unakosa nguvu ya kushindwa kutembea, unakosa nguvu ya kushindwa kusimama, unakosa nguvu ya kushindwa kwenda, kwa sababu ulikwisha kithirisha haramu. Allah anaripoti, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almasi. Mtu anasimama kama vile mtu ambaye amepatwa na mashaitani, ameguswa na mashaitani, ana mapepo, amestroke, ameparalyze. Allah ana ripoti katika Qur'ani. Tuiogope ndugu zangu riba. Katika miongoni mwa maafa, arriba min asbabi saddi an abwab alkhair. Riba ni sababu ya watu kuziba katika mambo ya kheri. Hawafanyi katika kheri, hawafanyi mambo mazuri, hawafanyi mambo ya Allah, hawafanyi. Kwa sababu gani? Yeye anachowaza, nikitoa hichi na wakati sijarudisha mkopo itakuwaje? Nikitoa 200,000 kwa ajili ya jambo la Mungu na wakati nadaiwa marejesho itakuwaje? Nikitoa hili kumpa sadaka yatima au fakiri au mtu asijiweza na wakati mimi nadaiwa itakuwaje? Itakuwaje? Yeye anachowaza ni mkopo, anachowaza ni rejesho. Mpaka kuna wengine wamekimbia majumba yao katika miongoni mwa wanawake au watu wanaodaiwa, wamekimbia familia zao kwa sababu ya madeni ya riba, wamekimbia watoto wao, wamekimbia wake zao, wamekimbia waume zao. Wangapi wamekimbia waume zao? Wangapi wamezikimbia familia zao? Wangapi wametengana na ndugu zao? Riba inazuia katika watu kufanya mambo ya kheri. Anachowaza yule aliyochukua mikopo ya riba, anaendesha maisha yake kwa riba, anachowaza yeye, la saa ngapi muda utafika, mbona hajakusanya, hajapata marejesho. Kwa hiyo riba ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia watu kufanya kheri. Tunaona matajiri wanaoitwa ni matajiri hawana nafasi ya kufanya kheri ila kidogo sana. Hata mtu anashindwa kwenda kuhiji, mwambie nenda kahiji basi shekhe, mbona unaonekana una hela? Anashindwa kwenda kuhiji kutekeleza nguzo ya tano. Kwa sababu gani? Anaangalia nitoe milioni 15 niende nikahiji, nitakuja kuilipa na nini wakati nadaiwa mikopo nadaiwa riba? Nitakuja kuilipa na nini wakati nadaiwa riba? Haendi hata kutekeleza ibada ya hija. Kwa sababu gani? Au umra. Kwa sababu gani? Anajua anadaiwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anamzuilia kufanya mambo ya kheri. Kwa sababu gani? Havichanganyishi batili na haki na batili, siku zote havichanganyikani. Ndugu zangu, miongoni mwa maafa na mabalaa ya watu wanaokula riba, wanaoishi katika maisha ya riba, sababu liliflas. Riba ni miongoni mwa sababu ya watu kufilisika. Wangapi wamefilisika? Wangapi nyumba zimeuzwa? Wangapi nyumba zimepigwa mnada? Wangapi mali zao zimepigwa mnada? Wakabaki ni dhalili, adhalu min adhalili, wamebaki ni madhalili watu, hawana mahala pa kuishi, hawana mahala pa kukaa, kwa sababu walichanganya mali zao za halali wakaingiza ndani yake riba. Allah akazichukua zote, wanabaki wanadhalilika. Riba ni katika miongoni mwa sababu za watu kufilisika. Ndugu zangu, riba ni mabalaa makubwa ambayo mengi hatuwezi kuyaeleza kwa wakati mmoja, lakini riba Allah subhanahu wa ta'ala anavyoielezea ni mtu anapata dhambi kubwa, ni mtu anapata mabalaa mengi. Allah akikusamehe sana kama hujafilisika, yani Allah subhanahu wa ta'ala akikusamehe sana, akhera akawa ni katika miongoni mwa watu wenye kukuandalia akhera vizuri, anakufilisi. Hapo ndo amekusamehe sana, ili urudi kwa Mwenyezi Mungu, ili uondoshe kiburi, ili uondoshe jeuri, ili uondoshe majivuno.
Miongoni mwa mambo au na maafa ya riba, katika miongoni mwa jambo, miongoni mwa mambo ya riba au maharamisho ya riba au mabalaa yanayotokana na riba, hurmatu min at-tayyibat, watu kuzuiliwa na vitu vizuri vizuri. Mla riba mwisho wa safari Allah subhanahu wa ta'ala humzuia na vyakula vizuri vizuri. Siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kulielezea jambo alafu baadaye mwanadamu akalifanya likamnufaisha. Kalla, hasha wa kalla. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonyesha kwamba mtu mla riba hufika mahala Allah Subhanahu wa Ta'ala akamzuilia vitu vizuri vizuri, vyakula vizuri vizuri. Allah anaripoti katika Qur'an, fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim at-tayyibat uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillah kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim as-suhta wa aklihim amwal an-nas bil batil. Al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzuilia mla riba, anaendesha maisha yake kwa riba, vitu vizuri. Wangapi leo katika maisha yao wanahesabika kwamba ni watu wana uwezo mkubwa, lakini vyakula vizuri vizuri hali, nyama hali, anatakiwa ale mboga za majani, sukari hali, anatakiwa ale chukuchuku, chochote hali. Mwisho wa siku Allah anamzuilia mla riba vitu vizuri. Aya tumeiripoti, fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim at-tayyibati uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu. Al-aya, kaisome aya hii. Katika miongoni mwa maafa, arriba min asbabi saddi an abwab alkhair. Riba ni sababu ya watu kuziba katika mambo ya khairi, hawafanyi katika khairi, hawafanyi mambo mazuri, hawafanyi mambo ya Allah, hawafanyi. Kwa sababu gani? Yeye anachowaza, nikitoa hichi na wakati sijarudisha mkopo itakuwaje? Nikitoa 200,000 kwa ajili ya jambo la Mungu na wakati nadaiwa marejesho itakuwaje? Nikitoa hili kumpa sadaka yatima au fakiri au mtu asijiweza na wakati mimi nadaiwa itakuwaje? Itakuwaje? Yeye anachowaza ni mkopo, anachowaza ni rejesho. Mpaka kuna wengine wamekimbia majumba yao katika miongoni mwa wanawake au watu wanaodaiwa, wamekimbia familia zao kwa sababu ya madeni ya riba, wamekimbia watoto wao, wamekimbia wake zao, wamekimbia waume zao. Wangapi wamekimbia waume zao? Wangapi wamezikimbia familia zao? Wangapi wametengana na ndugu zao? Riba inazuia katika watu kufanya mambo ya kheri. Anachowaza yule aliyochukua mikopo ya riba, anaendesha maisha yake kwa riba, anachowaza yeye, la saa ngapi muda utafika, mbona hajakusanya, hajapata marejesho. Kwa hiyo riba ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia watu kufanya kheri. Tunaona matajiri wanaoitwa ni matajiri hawana nafasi ya kufanya kheri ila kidogo sana. Hata mtu anashindwa kwenda kuhiji, mwambie nenda kahiji basi shekhe, mbona unaonekana una hela? Anashindwa kwenda kuhiji kutekeleza nguzo ya tano. Kwa sababu gani? Anaangalia nitoe milioni 15 niende nikahiji, nitakuja kuilipa na nini wakati nadaiwa mikopo nadaiwa riba? Nitakuja kuilipa na nini wakati nadaiwa riba? Haendi hata kutekeleza ibada ya hija. Kwa sababu gani? Au umra. Kwa sababu gani? Anajua anadaiwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzuilia kufanya mambo ya kheri. Kwa sababu gani? Havichanganyishi batili na haki na batili, siku zote havichanganyikani. Ndugu zangu, miongoni mwa maafa na mabalaa ya watu wanaokula riba, wanaoishi katika maisha ya riba, sababu liliflas. Riba ni miongoni mwa sababu ya watu kufilisika. Wangapi wamefilisika? Wangapi nyumba zimeuzwa? Wangapi nyumba zimepigwa mnada? Wangapi mali zao zimepigwa mnada? Wakabaki ni dhalili, adhalu min adhalili, wamebaki ni madhalili watu, hawana mahala pa kuishi, hawana mahala pa kukaa, kwa sababu walichanganya mali zao za halali wakaingiza ndani yake riba. Allah akazichukua zote, wanabaki wanadhalilika. Riba ni katika miongoni mwa sababu za watu kufilisika. Ndugu zangu, riba Ni mabalaa makubwa ambayo mengi hatuwezi kuyaeleza kwa wakati mmoja, lakini riba Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoielezea ni mtu anapata dhambi kubwa, ni mtu anapata mabalaa mengi. Allah akikusamehe sana kama hujafilisika, yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala akikusamehe sana, akhera akawa ni katika miongoni mwa watu wenye kukuandalia akhera vizuri, anakufilisi. Hapo ndo amekusamehe sana, ili urudi kwa Mwenyezi Mungu, ili uondoshe kibri, ili uondoshe jeuri, ili uondoshe majivuno na majigambo. Allah akikufilisi ujue Allah amekusamehe, hataki kwenda kukuadhibu akhera, anataka utubie, anataka urudi kwake, anataka ujidogeshe, anataka uabudu, anataka ujinyenyekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu anayekula riba akaona anastawi, anaendelea kustawi na kustawi na kustawi, huyo fi nari jahannama khalidina fiha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, riba ni katika miongoni mwa mambo ya hatari sana. Tuangalie familia zetu, tuangalie maisha yetu, tuangalie ndugu zetu walioishi, walioonekana ni watu bora, ni watu wenye mali, ni watu wenye uwezo. Leo Allah amewarudisha. Mtu anabaki anatembea na kalamu na daftari, utafikiri ni muhasibu, kumbe amekwisha changanyikiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa kuonewa huruma miongoni mwa watu wenye kuonewa huruma ni jahilun baina ni alimun baina aljuhal, mtu aliyepewa elimu na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa haifanyi kazi, Allah anamtupa maporini, akawa anaishi na wanyama kule, anaishi na watu ambao hawana dini. Mtu mwingine wa kuonewa huruma, alghaniyul muflis, aliyekuwa tajiri alafu akafilisika, kwa sababu itafika mahala anawaogopa watu, itafika mahala anawaonea aibu watu, itafika mahala anashindwa hata kutembea kwa jamii. Kwa sababu gani? Alicha kuzoea maisha ya kutukuzwa, maisha ya kuheshimiwa, maisha ya kuwekwa juu, maisha ya mazuri, lakini leo anaonekana kwa watu ni mtu dhalili. Yule ambaye alikuwa hana, alikuwa yeye anamuona mtu hana, Mwenyezi Mungu amemnyanyua, anamuogopa. Itakuwaje bana, nitakutana na fulani, si atanicheka mimi? Mtu anabaki nyumbani kwake, mwisho wa siku anaanza kufa na msongo wa mawazo, anaanza kufa na pressure. Kwa sababu gani? Anaogopa watu, ameshafilisika. Mtume alisema mtu wa namna hii aliyekuwa tajiri alafu Allah akamfilisi, basi huyo ni mtu wa kumuonea huruma sana. Wangapi tuko nao katika jamii yetu ambao tunawaonea huruma? Inafika mahala hata wewe kwenda kumsaidia unaona shida, atanionaje? Kwa sababu yeye alikuwa anaringa, anawaringia watu, yeye hashughuliki na mambo ya kijamii. Akiitwa nenda msibani, kwenye misiba ya watu hahudhurii, yeye na biashara. Kwenye shughuli za watu hahudhurii, yeye na biashara zake. Kwenye mambo ya watu hahudhurii, kwenye shida za watu hahudhurii, yeye na mambo yake. Lakini kwa sababu alikuwa anaendesha maisha yake kwa riba, Allah akimfilisi anabaki anaogopa watu, anakuwa dhalili kuliko watu wa dhalili. Mtu wa namna hii, Mtume anasema mtu wa kuonewa huruma. Tunawajua, tunawaona, ili sisi tusifike huko. Ndugu zangu watukufu wa Islam, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuachane na haya mambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha. Ikiwa Allah anasema riba, mtu wa Mwenyezi Mungu anamzuilia mtu kula vitu vizuri. Wangapi wamezuiliwa? Wangapi wamezuiliwa? Tunasema kwamba wanabakia wale mahouse boy na mahouse girl ndio wanaofaidi. Anakula vyote, hana kizuizi chochote. Mpaka wewe ambaye unamlipa mshahara unamuonea wivu, mpaka unaanza kusema wewe unakula sana, tutakukata katika mshahara wako. Inaingia vipi? Ndugu zangu watukufu wa Islam, riba ni haramu, riba ni mabalaa, riba ni majanga ambayo mtu anajitengenezea. Sisi tuna wajibu wa kuyasema haya katika jamii zetu, kwa sababu jamii kubwa sasa hivi wameingia huko, hata umma, hata maisha ya mujtama, maisha ya jamii, wanapoingia katika mambo ya riba, basi jamii inakuwa ni jamii ambayo ni jamii haina radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jamii ambayo haina baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio jamii hata kama ni nchi inapoingia katika masala ya riba inakuwa ni dhalili. Allah huwa analeta maradhi ya kila aina, yanayoonekana, yasiyoonekana, yanayojulikana na yasiyojulikana. Kwa sababu gani? Watu wamekithirisha kula riba. Juzi tu hapa tumetoka katika maradhi ya corona ambayo watu wameishi katika misukosuko. Huwezi kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu ya mambo ya riba. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na riba. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi na mabalaa na hatari zinazotokana na riba. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi ambayo hatuwezi kuyahimili. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe sisi na familia zetu, sisi na ndugu Na kesho akhera.